Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym inaitwa JM Manzese Tip Top. Nimekuja katika kuangalia vipaji mbalimbali kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa, na dhumuni kubwa lililotuleta hapa ni kuelekea pambano la tarehe 1 mwezi wa 7 litakalofanyika Diamond Jubilee. Umeona, niko na boxer hapa kutoka Iringa Boxing Team ambaye chini ya management yake Cas Outpads ambao ndio wadhamini wake, umeona, na kocha wake kama unavyomuona boxer mwenyewe hapa. Umeona, tukipiga stori mbili tatu kuelekea pambano la tarehe 1 mwezi wa 7 litakalofanyika Diamond Jubilee kati ya bondia kutoka Misri atakayecheza na bondia wa hapa Tanzania kutoka Knuckles Team, Mfaume Mfaume Mapafu ya Mbwa. Mambo vipi?
Poa poa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Thomas Eugene Haule.
Vizuri sana. Tarehe 1 mwezi wa 7 unacheza na nani?
Nacheza na Laurent Segu wa Dodoma.
Da, yule mdogo wake Yona Segu.
Ya.
Unajua hajapoteza mechi yule?
Najua, lakini mi naamini japokuwa hajapoteza mechi, lakini mi naamini ni mzuri zaidi yake kwa sababu nimemwangalia jinsi anavyocheza, anacheza kawaida sana.
Umemwangalia jinsi anavyocheza, umemsoma fresh.
Nimemsoma fresh na madhaifu yake nimeona, kwa hiyo tutapita humo humo kwenye madhaifu yake.
Vizuri sana. Yeah. Vipi kuendana na boxing mpaka sasa tangu umeanza kucheza boxing una mechi ngapi ambazo umecheza?
Mpaka sasa hizi na mechi kama 4.
Mechi kama 4. Umeshinda ngapi?
Nimedraw moja, tatu zote nimeshinda.
Vizuri sana. Ushindi wake vipi? Ko point knockout?
Knockout 2 point 1.
Kazi kazi. Rekodi nzuri sana, inaridhisha. Hebu tuambie, unatokea Iringa kabisa huko hapa hapa Dar es Salaam kama vile walivyo hawa mabosi wako kasi? Manake wao maskani yao Iringa, lakini mission zao zote wanafanya hapa hapa Bongo.
Mimi natokea Iringa kabisa. Iringa mtaa unaitwa Kihesa. Na nashukuru hawa wadhamini wetu wapo Dar es Salaam, lakini pia wana branch yao pia Iringa, lakini pia wana support sana michezo. Nashukuru Mwenyezi Mungu ameonyesha njia, ametuonyesha kwamba na sisi tunaweza Iringa, na akatupa mdhamini, katudhamini kama hivi, sisi hatuwezi kumwangusha, tunafanya kazi.
Vizuri sana. Hebu tuambie kwanza, Segu namjua vizuri yule dogo wa Dodoma?
Ya, namjua vizuri na nimemfuatilia sana. Unapokuwa una mechi na bondia lazima umfuatilie, umwangalie. Kwa hiyo nimemfuatilia na nimemwangalia jinsi anavyocheza. Kwa hiyo hawezi kunisumbua. Hakika na hakika siwezi kumwangusha mdhamini wangu na ushindi utarudi nyumbani. Nawaambia tu wana Iringa wakae kwenye TV siku hiyo tarehe 1 watu waangalie na watu support pia, wasiache kuangalia, lazima nirudi na ushindi nyumbani.
Kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hii ni mojawapo ya buti kali sana itakayochezwa tarehe 1 mwezi wa 7, ambayo katika buti zitakazochezwa hapa nyumbani Tanzania. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Inakuwaje?
Fresh fresh.
Hebu tuambie support yako inavyoenda kwa mabondia wa nyumbani Iringa, na una kipi cha kuambia mabondia wa nyumbani Iringa kuendana na bondia uliyemleta hapa Dar es Salaam kucheza pambano ya tarehe 1 mwezi wa 7?
Yaani kwanza hapa tumeshalianza yani. Na tulivyoianza sasa hizi haturudi nyuma. Huyo mnamuita Segu achomoi. Hawezi kumaliza raundi kwanza kwa sababu naelewa yani mazoezi tunayopiga ni yapi. Na mimi niko nyuma yake, na maana hatujawahi feli. Na kama uamini UKC utaona hawezi kumaliza raundi. Na huo ndio tunaianza na Iringa wakae timamu yani, kwa sababu tunaleta mziki mkubwa sana Iringa. Najua usho unafahamu tayari ulingo ushakamilika. Hawa mabondia ndio nao waandaa wa kuwaleta. Sisi hatutacheza Tanzania hapa. Tutakuwa huko Marekani wapo watakuja kucheza Iringa. Ina maana tunaanza kumuonyesha huyu kusema tuko vizuri. Na Iringa wakae mkao wa kula kwa kuchezeshwa mechi kali zaidi hapo naelewa. Najua UKC unafahamu kinachoendelea hapo.
Vizuri sana. Eh bana, hiyo ni support ya mchezo wa boxing. Kama unavyosikia inakuja kasi sana kuendana na boxing jinsi ilivyo sasa hivi. Ipo kasi, watu wanafanya kazi. Kocha, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Inakuwaje?
Inakuwa vizuri kabisa na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa afya njema na mpaka siku hii ya leo tumebakisha siku kama 8 hivi kuelekea kwenye tournament. Namshukuru Mwenyezi Mungu, bondia wangu tumesafiri kutoka Iringa, tumefanya training Iringa ya kutosha kwa sababu Iringa kipindi sasa hivi ni season ya baridi. Tumefanya mazoezi makali na sasa hivi tuko kwenye sparring za mwisho. Kuna mabondia wakali ambao tunafanya nao sparring, kwa siwezi kuwataja wazi. Kwa sababu hii ni siri yetu mpaka mwisho wa tournament.
Unaona? Kwa hiyo tuna bondia wangu kapata sparring kali na yuko vizuri mpaka sasa hivi, na namshukuru sana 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 sana. Naishukuru kampuni ya Kasi kwa sababu kampuni hii kiukweli ndio kampuni iliyokwenda kufufua vipaji nyanda za juu kusini. Mchezo wa boxing nyanda za juu kusini ulipotea kabisa. Tunamshukuru sana Kasi kwa kuja kwa kasi yao kuja kufufua, yani sasa kufufua na yani kuchimbua mchezo kule. Tuna ngumi, tumeanzia kwenye ngumi za ridhaa, au mabondia wametoka huko kwenye ngumi za ridhaa, sasa wako kwenye professional. Sasa ndo kama alivyokuambia mkurugenzi, ndo kimenuka. Kwa hiyo kimeanza. Mimi niko kama kocha Batman Kapungu, tunaendelea kuzalisha vipaji kutoka nyanda za juu kusini na tutawapiga sana safari hii.
Bana, umesikia bana? Huyu ni kocha kutoka Iringa Boxing Team. Umeona management nzima pia kutoka pale kwa Kasi, Out Parts. Umeona na boxer mwenyewe yuko hapa. Bana, kuelekea pambano la tarehe 1 mwezi wa 7. Tegemea burudani ya uhakika kutoka mkoani Iringa. Maboksa kusema kweli nimemwona yuko fresh, hali yake iko nzuri. Tunaamini siku hiyo kazi kazi. Bana, una lipi la kuongeza?
Mimi naambia Segu afanye mazoezi. Hicho nampa yani ripoti, afanye mazoezi Segu kwa sababu amekutana na chuma. Hicho chuma kiishi leo yani. Yani ni mwanzo mwisho, ni mchaka mchaka. Na hatujaishindwa. Sisi ndio wenyewe walaumbwa, hatujawahi shindwa. Tutafanya juu chini, lazima tushinde kwa sababu sisi tunaweza kupambana. Kama tunaweza kukamata umbwa tukala. Sasa yeye kesho ndio yani hiyo tarehe 1 sisi tutafanya juu chini. Kama tunavyokamata umbwa mkali tunamla. Sasa Sembuse Segu mwambie afanye juu chini, afanye mazoezi. Mziki tarehe 1 tunamsubiria, na nataka niwaonyeshe watu wa Iringa tunafanya kazi. Najua tukitoka hapo tunarudi nyumbani. Mechi kali zinaanzishwa nyumbani. Tukishatoka tu hapa tunaenda nyumbani. Tunaanza kucheza ngumi zenyewe zinazoeleweka.
Na vile vile naomba nikumbushe kitu kimoja. Kwa sisi nyanda za juu kusini, kampuni ya Kasi imetuzawadia kitu kimoja kikubwa sana katika ndoto zetu, kilikuwa hakijawahi kutimia. Niseme nisiseme?
Sema.
Kampuni ya Kasi imetutengenezea ulingo wa kwetu, mali yetu, mikoa ya nyanda za juu kusini.
Yeah.
Shukuru sana Kasi kwa kutuandalia. Kwa hiyo wana Iringa nawaambia tukishinda mechi hii, bondia wetu Thomas Eugene Haule anakuja kucheza nyumbani. Kwa hiyo tutamletea bondia kutoka nje. Hoja tunakuja kumpiga tena pale pale uwanja wa Samora. You are welcome.
Kazi kazi. Bane, nikiripoti kutoka hapa JM Gym, Manzese Tip Top, Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana Iringa Boxing Team. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.